Jenerali Francis Omondi Ogolla ni mmoja baadhi ya majenerali mwenye heshima kubwa hapa nchini Kenya. Alijiunga na jeshi la ulinzi la Kenya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka wa 1984. Aliteuliwa kuwa luteni wa pili mwaka wa 1985. Baadaye alitumwa kwa jeshi la wanahewa wa Kenya. Alipata mafunzo ya urubani wa ndege kama rubani mwalimu wa jeshi la wanahewa la Kenya. Jenerali Francis Ogolla Omondi alichukua uongozi wa jeshi la nchi mapema Mei baada ya kustaafu kwa Jenerali Robert Kariuki Kibochi aliyestaafu baada ya miaka 41. Chini ya miezi miwili baada ya Ogolla kuchukua mamlaka ya KDF, ilitikizwa na mashambulizi ya Al-Shabaab katika maeneo ya pwani na ukanda wa kaskazini mwa Kenya, ambapo yalichangia mauaji ya watu 12 wakiwemo wanajeshi 6. Ogolla ana stashahada au diploma ya masomo ya kimataifa ya kisayansi ya kijeshi kutoka Chuo Kikuu cha Egerton. Shahada ya kwanza ya sanaa katika sayansi ya siasa. Shahada ya pili ya udhamili ya sanaa katika mafunzo ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Jenerali alioa mke mmoja na kupata watoto wawili. Amefariki akiwa na mjukuu mmoja. Francis Ogolla alifariki kutokana na ajali ya ndege na ya helikopta mwendo wa saa 8 na dakika 20 mchana katika maeneo ya Elgeyo Marakwet. Jenerali alikuwa baadhi ya wanajeshi 8 akiwemo mwanajeshi wa 9 katika ajali hiyo.